Na kamati ya mwezi ya kitaifa kwa ajili ya kuchungachunga namna ya mwandamo wa mwezi wa kila mwezi, na mwandamo wa mwezi wa Ramadhani ndio zaidi katika mwandamo wa mwezi kwa ajili ya kufunga na mwandamo wa mwezi kwa ajili ya kufungua. Sasa tumetengeneza kamati inayoshirikiana na viongozi wengine Afrika Mashariki ambayo ya kuulizana, je, wenzetu mmeona mwezi, ili tuweze kuwatangazia watu mwezi baada ya vigezo vya kisheria kukamilika. Kwa hiyo na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tuna kamati ya mwezi. Tuna kamati ya mwezi. Na kamati ile ya mwezi iko kitaifa na mimi ndio mwenyekiti wake, lakini chini kuna mashehe wengine tumewaweka katika hiyo kamati ya kitaifa. Kuna Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi, Chief Kadhi, lakini tunaye mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Jongo, Hamid Masud Jongo, na tuna Sheikh Ali Muhidini Mkoyogore, na tuna Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Pamoja na kwamba Sheikh wa mkoa, lakini kwa sababu yuko pale katika jiji, kwa sababu tumuingize hapa katika masuala ya hii kamati ya mwezi. Na kuna masheikh wengine, Sheikh Musa Hemedi na wengineo, na namba zao huwa tunazitangaza kwa ajili ya utakapoona mwezi uweze kupeleka taarifa. Lakini leo nataka nitamke rasmi hapa kwamba masheikh wote wa mikoa na masheikh wa wilaya mpaka kata, tengenezeni vijikamati vidogo vya mwezi, mwandamo wa kufuatilia mwezi, mwandamo katika mkoa wako, ili taarifa zikipatikana kwa haraka mzilete kule kupitia shekhe wa pale, kama shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya au shekhe wa kata, zije kule makao makuu katika ile kamati ya mwezi. Tukithibitisha kauli hiyo ya kuonekana kwa mwezi, sisi tuweze kutangaza mwezi kwa Waislamu. Nadhani nimeeleweka vizuri hapo. Kwa mashehe wote wa mikoa na mashehe wa wilaya kadhalika mpaka kwenye kata na hata maimamu misikitini, tengenezeni utaratibu wa kuwa na vijikamati vidogo vya huku chini vya mwezi vitakavyoweza kuwasilisha taarifa za mwezi kwenye ile kamati kuu. Hili jambo litatusaidia sana katika kuzuia kuna watu wanatangaza mwezi, ukisha nani hata kutangaza kama vile kishaonekana mwezi fanya hivi, zile ni aina fulani za vurugu, lakini mwezi unatakiwa utangazwe na mtu mmoja tu, mufti wa nchi au kadhi au atakayekuwa amewakilishwa na mufti. Hiyo ndio adabu ya Kiislamu. Yaani huu Uislamu huu sio kwamba tunajifanyia tu kila mmoja Uislamu wake. Hakuna ruhusa hiyo. Hakuna ruhusa hiyo. Umeona siku moja katika nani sura mbovu sana, mtu mama mmoja kapita, mtu mmoja alikuwa ananionyesha, shekhe, hebu angalia clip hii. Mtu mmoja kapita, mama mmoja kajifunga tu hivi, hakuvaa ile niqab, lakini ametahajabu vizuri. Wakamkamata jamaa wetu wabaya hawa, afu akamhukumu na kumsomea aya ya kwamba yeye amevunja amri ya Mungu, kwa hiyo anatakiwa kuuawa. Wakamkamata anaua pale pale. Hao Uislamu wa wapi? Uislamu hamna namna hiyo. Hakuna katika Uislamu walioingizwa mtu katika makosa kisha akahukumiwa na yule yule mtu pale pale. Hakuna swala hilo. Hizo elimu za wapi hizo? Kuna makadhi, kuna tafuta albayina, mambo kadhaa, labda ushahidi na nini. Kuna vitu vingi ambavyo vinatembea, na anayehukumu ni mtu mmoja, sio kila mmoja tena afradul muslimin. Kila mmoja anaweza akasema jambo fulani akahukumu pale pale, afu bado inabaki mdini hiyo. Huo ni dini au uhuni huo? Dini ina taratibu zake na ina mipango yake, haijiendei tu hivi hivi. Ndio maana Sayyidina Ali anasema ingekuwa hii dini inaendeshwa kwa fikra na maoni, maoni yangu mimi katika kupaka hofu zile, hii sehemu ya juu ningetoa rai kwamba hapana, hii tusishughulike nayo kwa sababu haikanyagi chini. Lakini ni sheria na hukumu ndio imesema hivyo, kwa lazima tufuate tu. Tunaelewana uzuri mpaka hapo?